Sasa tunaposema ujinga ujinga, basi hiyo ndio Zanzibar mpya tunayoizungumza, kwa sababu leo unapotaka kwenye fahari yako kujitambulisha na nchi yako, angalau ni kutambuliwa, ukataka kitu kidogo tu cha kwamba mimi nimetambuliwa kwamba mimi ni Mzanzibari. Hilo halipo, kuanzia rais mpaka mtu wa chini kabisa, hakuna ambaye ana kitambulisho cha Mzanzibari. Jamani, yupo? Maana inawezekana Garagara huku magharibi yeye mmepatiwa. Sasa hata huo ukazi anaweza akapewa Mtaliana ukanyimwa wewe Mzanzibari. Huu kwa hakika ni uonevu mkubwa sana ambao hakuna mtu ambaye atakubali, aliokuwa kweli mwadilifu, aliokuwa kweli anafaa kuitwa kiongozi, akenda mwananchi wake mwenyewe akambagua hata kumpa hiyo Mzanzibari mkazi. Leo Mzanzibari anaishi katika nchi yake hii kama mgeni. Inaosikitisha zaidi, Wazanzibari wenzake, viongozi, watu waliojipa mamlaka, ndiyo leo wanaomnyang'anya Zanzibar yake. Jamani, kuna uonevu mkubwa kuliko mtu kumnyang'anya nchi yake. Sasa na sisi tukasema kwamba kwa vile safari yetu ni ya mabadiliko, tuyaeleze mabadiliko ambayo tunayasimamia. Na katika hili la kwanza mtajiuliza, tunaposema tunataka Zanzibar mpya, jamani, ni iliyopakwa rangi, ni iliyopakwa chokaa, ni iliyopigwa plasta, au Zanzibar mpya maana yake kitu gani? Kwa hakika siyo ya mabati. Hili na hakika hata nyinyi mnajua. Lakini la kwanza katika Zanzibar mpya tunapoizungumza, tunasema si Zanzibar hii iliyochakazwa. Na yapo mambo mengi ambayo tutayasimamia katika kujenga Zanzibar mpya. Tunaposema Zanzibar mpya, jambo la kwanza ni kujenga misingi ya watu na nchi yao, kwa sababu msingi huo ndio ambao sasa hivi haupo. Wazanzibari, hii ni nchi yao, wana haki ya kuishi katika nchi hii wakijijua, wakiwa na amani, wakiwa na furaha, bila ya buguza, kwa sababu hii ndio nchi ambayo Mwenyezi Mungu kawapa. Kinachouma zaidi kwamba anakuja mtu, juzi tukaletwa hapa, anabeba mikoba ya watu, anafata watu nyuma nyuma, mtu mmoja tu chawa hivi. Chawa huyu anapewa sijui unaibu sheha, sijui mjumbe wa sheha, leo anakwambia we mgeni, hakutambui. Sasa tunaposema ujinga ujinga, basi hiyo ndio Zanzibar mpya tunayoizungumza.